Naam, Sheikh Hassan, karibu sana. Toba za waja wema, tuko tena hewani.
Ndio.
Nini ambacho tunacho leo?
Nianze kwanza kwa kumhimidi Mungu, nisema alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajmain. Leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaleta kisa cha mtu aliyotubu na Mungu alimpitisha mapito mazuri. Naamini lau kama sisi wote tutajiweka katika nafasi yake yeye, jinsi ambavyo hayo aliyoyaona tukayafanya kwamba sisi ndio tunayaona, naamini hata sisi tutaruzukiwa toba.
Naam.
Na kiakili mwanadamu yote angetubu akarudi kwa Mungu, wala asingekuwa na tabu ya ubishi wa aina yoyote. Lakini tatizo ni kwamba kaona kama vile haya ambiwayo hayana ukweli vile, au kayachukulia kwa ni mzaha. Lau ungewekwa moto mbele yetu, shimo kubwa la moto ambayo inaweza kuwa hata miti 50 yote ikaungua moto atoa miale, alafu akachukuliwa mtu kaambia utaamini ama huamini, afu akatupwa mule. Na wewe je? Wengine wote wangeimba mwimbo mmoja tena bila kuchelewa, kama tumeamini na tunaomba utusamehe Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akasema, la tarawunna aljahim thumma la tarawunnaha aina alyaqin thumma la tusaluna yawmaidhin anin naim. Akasema kalla sawfa ta'lamun, komani tabia yenu mbaya mtakuja jua nyie. Tena komeni, mtakuja mjua, mtakuja kujua elimu ya yaqin. Siku mtaona kweli moto wa jahannama uko mbele yenu unawaka, unawaka, watu wanadumbukizwa. Siku hiyo ndio mtakuja ulizwa juu ya neema ambayo Mwenyezi Mungu akupeni, kawaumba yeye mwenyewe akawapeni dunia hii, afu nyinyi mkadhania mnatakiwa mpange mambo yenu, wala sikuangalia mambo ambayo Mungu mwenyewe kayataka. Sasa mtu akiuona yakini ya adhabu ambayo inamsubiri hana ujanja ila kutubu. Kwa hiyo mjanja ni yule ambaye ataamini kwamba Mungu hasemi uongo. Mungu hasemi uongo, atatekeleza aliyoyasema. Na ukisoma Qur'ani utamkuta Mwenyezi Mungu kila akizungumza mambo mawili matatu anaeleza kiyama. Keleza mawili matatu anaeleza kiyama. Na mwenye kusema uongo ni yule ambaye hana uwezo. Huyu ni Mungu ndiye aliyetushia kitabu. Kwa hiyo faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, ila atakayetenda jema hata kama ndogo vipi ataliona. Faman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na yule atakayetenda baya hata kama ndogo vipi ataliona. Mungu katika kulisisitiza hili ili watu liwaingie kichwani, likishaingia kichwani unabidi uwe mfuasi tu wa Mungu. Akasema in yaku sadiq kadhiban, anamzungumzia Mtume, in yaku kadhiban, kama ni muongo Mtume Muhammad juu ayasemayo, akasema kuna moto wa jahannama, akasema kuna pepo, akaa ni muongo, fa alaihi kadhibu, basi juu yake uongo wake atakuja lipwa na Mungu, kwa sababu hata yeye hakujiumba mwenyewe. Lakini yaku sadiqan, je akiwa ni mkweli, haya yote aliyosema ni mkweli, yusibkum ba'dhu alladhi yaidukum, yatakupateni yale aliyokuahidini. Sasa muumini kama umdhania mtume ni mwongo, uongo wa kwake. Lakini je, ikiwa ni kweli kwamba ukifika kwake wewe umesema uongo, umezini, umefanya lolote, itabidi uadhibiwe, adhabu yenyewe ni moto. Tarmi bishararin kalqasri, watupa cheche kama gorofa, yani jinsi ulivyokuwa mkali na nguvu ule moto. Takadu tamayazu min alghaidh, unakaribia kupasuka kwa hasira.
Utakuwaje siku hiyo? Ubora kwanza, mambo yenyewe aliyoamrisha ni mema tu, usizini. Hakuna mtu anayependa zina, yeye aziniwe wa kwake hayupo. Usiibe, yote ni yale yale ambayo kwa mazuri. Huna ujanja, muombe Mungu msamaha, kwa sababu na hakika hata nyusi au kope za macho yako hujaziotesha wewe, yeye ndio kaziotesha. Naomba ukubali na urudi. Sasa toba ya leo tukaitaja ni mtu ambaye kavutiwa picha ya kiyama kwa mapenzi Mwenyezi Mungu alivyomtakia, na kikawa kisa chake ni cha kubakia sana katika ulimwengu wetu huu. Ni mtu ambaye ni maarufu sana, hata yani angalia watu kama hao walivyokuwa wema, angalia wema wao mpaka leo bado watu wa mawaidha utakuta kwenye meseji zetu, kwenye WhatsApp, kwenye Facebook kuna yale maneno kama yale yasema, ukitaka kutaja aibu za mwenzako angalia kwanza za kwako. Ukitaka, yote haya ni maneno ya Malik ibn Dinar. Malik ibn Dinar. Bahati nzuri wali wa Mungu tutakayemtaja alijengeka katika mtindo akawa ni wa juu kabisa, lakini alikuwa ni mtu aswi. Pengine baadhi yetu maaswi atakawataja pale, kuna miongoni mwetu hajawahi kunywa pombe, lakini yeye alipita huko kote, alafu Mungu akamwokoa. Tuangalie namna gani ambavyo Mungu alivyomuokoa, na sisi tujaribu kupita mapito hayo hayo ili Mwenyezi Mungu aweze kutuokoa. Imepokea ruya an Malik bin Dinar annahu suila an sababi taubatihi. Imepokewa juu Malik bin Dinar aliulizwa, tueleze sababu ya kutubu kwako. Yani hapa kidogo nieleze kitu, ni kwamba huu Uislamu tuliokuwa nao mwayangu mwayangu ambao tunao hatushiki mambo sawa sawa, ni kama ni jambo ambalo liko katika watu, lakini kuna siku unatakiwa uamini kweli. Hiyo siku lazima ikupitie, siku ambayo utakaamini kweli kweli na ukawa si muumini wa mchezo mchezo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema alladhina amanu aminu, wenye mlioamini aminini. Akitaka mtu ahame katika imani hii ya mwayangu mwayangu, ahamie katika imani ambayo ni imani ya dhati ya ukweli, kama yeye mwenyewe alivyosema katika Qurani, alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum, haijafika kwa wale walioamini wanamwamini Mungu, wote si ni waumini, si ndio? Ndivyo tunavyojiita. Basi haijafika wakati sasa ukawa muumini kweli, moyo wako ukawa unaoga wa yote yaliyotajwa mule, muumini tu jina, lakini utendaji hakuna. Mungu atutoe katika hali hiyo, atuweke katika nzo. Sasa huwa alikiulizana, ipi ilikuwa sababu ya kutubu kwako? Mtu anaeleza kuwa ni hivi. Kama mmoja hapa aliulizwa, ambaye ni Umar ibn Abdul Aziz aliulizwa, haya toba yako ilikuwaje wewe ya kurudi kwa Mungu? Inakuwa kama ndio siku ya kwanza kuamini. Ukweli wenyewe kama hujaamini, hujamjua Mungu ukweli wa kumjua, na wala hujajua Qur'ani ukweli wa kujua kama ilivyo, wewe hujaamini. Ndio pale mtu mmoja akasema kwamba ma awwalu yaumin fi hayatika yawma waladatka ummuka, siku ya kwanza ya maisha yako sio ile uliozaliwa na mama yako, lakini awwalu yaumin yawma arafta Allaha haqiqatan, siku ya kwanza kumjua Mungu ni ile uliomjua Mungu kiukweli, ukawa haswa mtu akikuangalia anaona muumini, lakini mtu akikuangalia na kwa muumini anashindwa kutofautisha. Wewe ujue hapo bado hujaamini. Kwa hiyo tuna kazi si ya kusilimu tena upya kama hivyo alivyosilimu. Akaulizwa ni vipi ulisilimu upya wewe ukawa jambo gani lilikupata mpaka ukawa umetubu umerudi kwa Mungu kweli wa kutubu? Akasema mimi nilikuwa ni askari, wa kuntu munhamikan ala shurbil khamri, na nilikuwa nimetopea sana katika unywaji wa pombe, nanywa pombe mpaka basi. Na askari wa zama hizo, walinzi wa wafalme, wanaachiwa wafanya takalo. Basi nkaka zangu kunywa pombe. Thumma innani ishtaraitu jariyatan nafisa, baadaye mimi nikanunua kijakazi ambaye alikuwa wa thamani sana, mzuri. Wakati minni ahsana mawqi, nikampenda yule kijakazi, ukomo kumpenda, raha juu ya raha. Fawaladat li bintan, Akanzalia huyo kijakazi binti mmoja, mtoto wa kike. Fashughiftu biha, nikajikuta nimempenda sana yule binti niliyezaa na huyo kijakazi. Falamma dabbat ala al-ardi izdadat fi qalbi hubba, pale yule mtoto alipoanza kwa sasa atembea, dede simama, dede akasimama, afu te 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 atembea, nikampenda sana. Na hayo ndo maisha ya mwanadamu, apenda vilivyomo duniani mpaka vya mchota akili, amsahau Mungu wake. Walifatni, na chenye kibinti hicho nacho kikanipenda, wa aliftuha, na mimi nikakipenda nikakizoea kweli kweli, ikawa ndio starehe yangu. Akasema fakuntu idha wadhatu almuskira baina yadaya, nikuwa pale ninapochukua pombe kuweka mbele yangu, basi naye aja yule mtoto aanza kunivuta, fajadhabatni alkasa, anajaribu kunyang'anya ile glasi. Maisha ya kidunia Wakati mwingine ana kisukuma ile glasi yamwagikia ile pombe, mimi na kwenye nguo zangu sio ni tabu, nafurahia tu, yote ni raha. Falamma tamma laha sanatani matat, lakini Mungu alipo akataka kunipa mtihani, kilipotimia miaka miwili kile kijibinti kikafa. Fahazintu faakmadani huznuha, nikawa nimepatwa na majonzi makubwa kwa huzuni ya kufiwa na yule binti. Sasa kwa kawaida maskini, Mungu atunusuru, watu kama hao akishapata amefiwa ndio kulewa zaidi Basi naye akapita mapito hayo, kazi yake ni kulewa zaidi. Anasema ni, lakini Mungu akitaka kumuokoa mtu amuokoa, yahdi man yasha, amuokoa mtakaye ila sirati mustaqim, kwenda katika njia iliyonyoka. Na nikisema hivi namwomba Mungu mimi mwenyewe aniongoze, na naomba pia kila anayesikiliza Mungu tuongoze kama ulivyomuongoza Malik bin Dinar. Mungu kwa mapenzi yake akaamua kumuongoa. Na Mungu atuongozee watoto wetu, vijana wetu, umma wetu uongoke. Anasema siku moja, falamma kanat lailatu nisfi min Shaban, ilipofikia usiku wa nusu ya Shabani, mwezi wa 15 wa min Shaban, wa kanat lailatul juma, na ilikuwa taufiki imetokea hiyo nusu min Shabani imetokea Alhamis kuamkia Aljuma. Anasema bitu thamilan, nikalala nikiwa nimelewa chakari. Walam usalli fiha isha al-akhirah, hata swala ya isha sikuiswali. Na mimi nilikuwa nikishangaa kwamba hivi kuna mtu anaweza kuwa analewa kwa swali. Nikaja kupiga mifano watu, ndio kuna fulani analewa lakini aswali. Allahu akbar, Mwenyezi Mungu atujalie tuhame katika hali hiyo. Na kama kuna mtu, na si wote tuna madhambi, hakuna asiyekuwa na dhambi, akisikiliza kisa hiki vizuri, huenda ikawa ni sababu apige picha, ataona namna gani arudi kwa Mungu. Basi sikuswali isha usiku, nkalala hivyo hivyo. Na kusema isha al-akhira kwa sababu Kiarabu isha al-isha aini ni maghribi na isha, kuna isha mbili, yani maghribi inaitwa isha nayo na isha nayo inaitwa isha, ndio falamusalli isha al-akhira, sikuswali swala isha ya mwisho, yani swala ya isha yenyewe. Akalala na matupombe yake. Mungu munqidhul, Mungu muokoa watu, tukalewa namna hiyo hata kuswali, lakini Mungu akaamua kumletea nuru, ngoke awe mwema. Mungu nasi tuombe utupe nuru kama hiyo ya Rabbi, usituache tukazama katika upotevu wetu. Anasema faraitu fima yara naimu, nilipolala nkajiwa na ndoto, nkaona katika usingizi, katika ndoto kama vile mtu yote aotavyo. Alafu zile ndoto ambazo ukiota unadhania ulikuwa ni sio ndoto, haina chenga, haina giza, wazi wazi kama vile uko macho kabisa. Akaona kama kiyama, faraitu kaanna alqiyamata kad qamat, nikaona kama kiama kimesimama. Mungu akataka kumletea picha ya kiama. Na mimi mara nyingi nikitoa kisa hiki huwa namwomba Mungu kwamba basi na sisi tuonyeshe vyama vyetu. Sisi tuliokuwa na mimi na sisi tuonyeshe, tusije kuwa tuna majizigo hatujui Tutakwenda fika vipi kwa Mungu? Mungu tuonyeshe, tujue mapema ni kitu gani ambacho tumebeba migongoni mwetu, alafu tuwafikishe kuzinduka na kuwa watu wema. Basi nikaona kiama kimesimama, nikaona limepulizwa parapanda, nufikha fi suri wabu'thiratil qubur, na makaburi yakawa yafumuka namna hii, kila maiti yatoka kaburini, naona usingizini, makaburi yale yanatimbuka, yale yanatoka, yale. Mungu wangu, dunia nzima imegeuka makaburi, maiti za chimbuka chini, naona hivi wazi wazi. Baada ya kutoka hao, wahushira alkhalaiqu, na watu wakakusanywa, wakawa waswaga wote katika uwanja wa Kiyama. Wa ana maahum, na mimi nikiwa pamoja nao. Fasamitu hassan min warai, nilipokuwa nakwenda nikasikia mburuzo nyuma yangu, kama kuna kitu kinakuja nyuma yangu. Kitu gani hiki? Faltafatu, nkageuka. Faidha ana bitinin, kugeuka nyuma nikaona kuna joka kubwa la nkimbiza mimi. Hey, adhama ma yakun, si ukubwa wake huyo, sijawahi kuona katika dunia joka kama hilo. Aswada azraka, jeusi limepiga ubuluu kwa jinsi lilivyokuwa jeusi hilo joka. Kad fataha fahu musri'an nahwi, limefungua domo lake la jambio linimeze. Ndoto hiyo, lakini ndoto kama vile ambavyo ushawahi kuota unapewa cheo ukapewa cheo kweli, basi ujue ndoto huwa za tabiri mambo yajayo. Famaratu baina yadaihi, nikakimbia mbele yake, hariban fazi'an maruba, nikiwa nimeingia woga na kitete na fadhaa kubwa, nikenda mbio, joka lanfukuza, tunakimbia, lakini joka lanfukuza. Kila mmoja likulli yaumi likulli mri'in yawmaidhin sha'nu yughni, watu wako wengi, lakini kila mmoja ashughulishwa na la kake, hakuna ambaye anajaribu kuniangalia nisaidie. Nikamuona mzee mmoja huyu akafanana kama anataka nisaidie. Faidha ana fi tariqi bi sheikhin naqiyi thawb, nikakutana na mtu mmoja msafi wa mavazi, tayibu raiha, mwenye kunukia vizuri. Akamwona mtu kama huyo amevaa mavazi yenye kunukia, yenye kunukia vizuri, alafu masafi kweli kweli. Fasallamtu alayhi, nikamwambia salamu alaykum, faradda alayya salama, akanjibu. Fakultu ayuha sheikh, nikamwambia yule mtu, mzee wewe, ajir min hadha tinin ajarakallah, niokoe na ili joka, nisaidie, nisaidie, Mungu nawe akusaidie. Niokoe na hili joka, Mungu nawe akusaidie. Yule mzee akaniangalia, akalia, akalia sana. Turudie kikisa baadaye tumjue nani, alafu kila mmoja avute picha kwamba yeye ndio katika hali hiyo. Akalia sana, akasema ana dhaifu, mimi mbona ni dhaifu sana, siliwezi joka hili, siliwezi mimi. Wa hadha aqwa minni, na wewe waliona joka hili na nguvu kuliko mimi, hata mimi naweza kunimeza tu. Wama aqdiru alayhi, sina uwezo wa kupambana nao. Walakin murra wa asri falala Allah yutihu laka mimma mayunjika minhu. Lakini nenda mbio, kazana mbio bwana, huenda Mungu akakusaidia. Nenda mbio, kazana, kimbia, mimi sina uwezo wa kusaidia. Nikazidisha mbio, asema Malik bin Dinar, nimeswaga mbio kweli kweli, nikaona mwinuko fulani katika miinuko ya siku ya Kiyama. Nipoona ule mwinuko, nikenda katika ule mwinuko, nikapanda, nikageukia upande wa pili, kugeukia upande wa pili, Hamad, moto wa jahannama huu hapa unawaka kule nikogeukia, ninateleza tu kwenda kuingia na kudumbukia katika moto. Mara nikasikia sauti ananiambia, rudi nyuma, wewe sio katika watu wa motoni, usikimbilie huku, toka wewe si katika watu wa motoni. Nikageuza, nikarudi tena, ninakimbia kule kule nilikotokea. Lile joka lilipoona kwamba nimegeuza, na lenye likageuza mbio la nikimbiza. Jamani, hii ni ndoto, tunaomba wote tuende kama ndio twaiota. Hiyo tu kama ndio twaiota. Mimi na wewe ndio twaota kiama chetu hivi. Nikarudi, mara joka limenifuata tena, lankimbiza mbio, nikenda Nikawa nakimbia, mara nikakuta tena na yule mzee, nikamwambia mzee, nilikwambia msaidie mimi. Akanambia nimekwambia mimi sina uwezo, lakini huu angalia kwenye milima ile kule kuna amana za Waislamu, kama na wewe una amana yako huenda ikakusaidia, hebu kimbilia kule. Nikakimbia kwenye hiyo milima niliyokuwa naiona. Katika milima ile nikakuta kwamba ile milima ina vyumba na vile vyumba vina madirisha na yale madirisha yana mapazia. Nikaona mapazia yafunguliwa. Baada ya mapazia kufunguliwa, wakatokea watoto wadogo wa kike, watoto wadogo wachanga wakatokea kule, wakaanza kutana, njoni nyote, ukhruju jamia, tokeni nyote, iftahul maswari, afungueni milango, ashrufu, jitokezeni, falaala lihadha albaisi fikum wadiatun tujiruhu min adui, huenda akawa huyu anayekimbiza sasa hivi akawa na amana yake ikamsaidia katika huyo adui yake amfukuzaye. Faidha suturu kad rufiat, nikaona mapazia yafunguliwa, walmaswari kad futihat, na milango yote imefunguliwa, madirisha yote yamefunguliwa. Fasharafa alayya min tilka almakhrumat atfalun biwujuhin kalaqmar, wakatokea watoto kama vile mwezi wanavozagaa, wanavotoa nuru. Wakharubat tininu minni, lakini ile jeko likala linanikaribia sasa la meza. Nikachanganyikiwa jambo langu nitakuwaje? Watoto wale wakapiga makelele, jamani tokeni nyote, huyu adui yake kamfikia, yuko karibu. Mara kukatokea mmoja wao kuangalia, ni mwanangu mimi yule aliyekufa akiwa ni mdogo. Akasema, abi wallah, baba yangu wallahi, na hapa huyu ni baba yangu. Aliposema vile, pakatokea kitanga cha nuru. Yule mtoto akakirukia kile kitanga, akanikimbilia pale nilipo, ile joka lilitaka kunirukia, akanyosha mkono wake akalisukuma, akashika mkono akanrusha, nikakaa kwenye kile kitanga cha nuru, nikawa niko salama. Nilipokuwa niko salama, nikamweka, nikamchukua yule mtoto nikamweka mapajani kwangu. Fadharabat biyadiha alyumna ila lihiyati, ikawa kwa mkono wake wa kulia anshika ndevu zangu, anchezea mwanangu yule yule ambaye nilikuwa nikimpenda sana. Waqalat ya abati, akasema maneno yake yaliyokuwa mazito, ya abati, e babangu, alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah wama nazala min alhaq, hivyo hujafika wakati kwa wale wanaosema kwamba wao wamemwamini Mungu, antakhsha qulubuhum lidhikrillah, mioyo yao ingie oga kwa ajili ya utaji wa Mungu. Hajafika wakati tu, wanaendelea kujiita wameamini, wameamini, lakini hawamwogopi Mungu. Aliposoma ile aya ambayo hii ni aya katika Surat Al-Hadid aya 16, akamuuliza ya binti, ya binti yangu, nyinyi mwajua Qurani? Akasema sisi baba tunajua Qurani kuliko nyinyi. Akaambia hebu nieleze juu ya lile joka ambalo lililokuwa linamfukuza linataka kunimeza, lile ni nini? Naomba wote tusikilize vizuri. Yule mtoto akamjibu katika usingizi akasema, dhalika amaluka su, yale ni matendo yako mabaya. Yale matendo yako mabaya ndio lile joka. Mungu ukitenda tendo baya anageuza kuwa ni joka, joka kubwa. Kila ukifanya dhambi linazidi kunenepa, kila ukifanya yanamuudhi Mungu lazidi kuwa kubwa. Kama umelinenepesha mpaka limekaribia kukuangamiza. Be? Kwa hiyo matendo yangu mabaya? Akamwambia ndiyo. Haya, yule mzee mwenye mzuri, yule mwenye manukato, nani yule? Akasema ama yule mzee ni matendo yako mema. Matendo yako mema umeyadhoofisha, umeacha na njaa mpaka amekuwa dhaifu kiasi hana uwezo hata kukusaidia wewe mwenyewe. Na mwanangu, hapo kwani mwafanya nini hapo kwenye mlima? Nasema sisi ni watoto wa Waislamu ambao tumekufa tukiwa wadogo, tuko hapa kwa ajili ya kuwasubiri wazazi wetu, kuwaombea kwa Mungu waweze kupona na janga la kiyama. Ndio maana nimetokea nikaweza kuokoa na lile joka. Pale pale akamka usingizini, Alipoamka usingizini, kapewa picha ya kiyama, ukweli wa kuiona. Pale pale ndipo siku alipobadilika, akawa tena ni mtu wa ibada, pombe zote akawa ameziacha, maasi yote akawa ameyaaga, akawa ni mtu wa ibada moja kwa moja mpaka amekuwa ni mfano wa kuigwa. Sasa angalia, tangu alipoondoka Malik bin Dinar ambaye ni katika matabiin. Malik bin Dinar ni katika matabiin, yani watu walioona maswahaba. Kwa hiyo karibia karne 15 mpaka leo hii ataandikiwa thawabu na Mwenyezi Mungu kwa amali yake aliyoitenda, kwamba sisi huku leo tupewa na mawaidha na huenda tukaongoka kwa kitendo chake alichokifanya. Kwa nini namna Mungu jinsi alivyomjalia, akanyanyuka akabadilika, na hapo ndio kwa sababu ya kuwa na toba hiyo kubwa, na akawa ni imamu wa wacha Mungu katika zama zake, atajwa jina lake mpaka leo. Na angalia, atajwa jina lake kama vile wanavyotajwa manabii kwa sababu ya toba aliyoifanya. Sasa naomba kila mmoja angalie joka lake likoje katika sisi. Alafu amwangalie ule mzee wake, ule ibada zake zikoje, kila siku ajenga kitu gani. Hiyo ndio hali ya kiyama itakavyotokea sisi kama hatutakutubu. Hatuna ujanja la kutubu kwa Mwenyezi Mungu, kama aya inavyosema hivi, hujafika wakati kwa wale waliomwamini Mwenyezi Mungu mioyo yao kuingia woga pale anapotajwa Mungu, na wakawa ni wafuataji wa yale yaliyoshuka miongoni mwa haki, na wasiwe kama wale waliopita kabla yao ambao ni ahlul kitabi. Yani si hatuna tofauti nao, jue wao kitabu chao Mwenyezi Mungu amesema hivi, anawataja kwamba fatala alaihimul amadu, wamepewa kitabu akakizoea mno mpaka ikawa kama gazeti. Aya za moto mule zipo, aya za nini zimo mule, lakini wala si jambo lao linahusu na nyinyi mnataka muwe kama wao. Hujafika wakati kwa watu kubadilika. Mimi naamini wakati umefika kwangu mimi na wewe kubadilika. Mungu atujalie tuweze kubadilika. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyyu wa ala alihi wasallam.